Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Wa ba'd. Baada ya kuona mahadharisho ya masalaf ya kukaa na watu wa bid'a na kujulishwa hukumu ya kukaa na watu wa bid'a kuwa ni haram na madhara ambayo yanapatikana baada ya kukaa na watu wa bid'a, leo hii tunaingia katika kipengele ambacho cha kuangalia hukumu ya masalaf kwa yule ambaye amekaa na watu wa bid'a, ametahadharishwa na bado akafanya inad, akaona jambo hilo ni jambo la kawaida. Salaf wanasemaje juu ya huyo? Hukmu salafi, hukmu ya masalaf fi man jalasa almubtadi'a, kwa yule ambaye amekaa na mtu wa bid'a. Qala Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullah 'inda qawli Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala pindi alipokuwa anaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika suratul An'am aya ya 68, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'a'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi al-aya. Na pindi utakapowaona wale ambao wanazungumza katika aya zetu, fa'a'rid anhum, wapuuze watu hao, kwa maana ondoka katika kikao chao, sirudi tena, sikae nao, siwe nao pamoja, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine yasiyokuwa hayo ya mwanzo ambayo anazungumza ya kuikejeli aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuifanyia istihzai aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuleta maana ambayo haijakusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaona wale ambao wanazungumza katika aya zetu kinyume na vile ambavyo alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, au wanazifanyia istihza, wanazicheza shere aya za Allah subhanahu wa ta'ala, au wanazitafsiri kwa hawa nafsi, akaichukua aya akaipachika katika masala ambayo haihusiani kabisa kwa akili yake na fikra zake. Fa'arid anhum, Wewe uondoke kwao, wapuuze, achana nao, usiwasikilize. Hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wazungumze mazungumzo mengine. Kizungumza mazungumzo mengine kinyume na yale ya mwanzo, kuzicheza shere aya za Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukarudi ukakaa nao pamoja. Wa fil aya, na katika aya hii, annahyu, kuna makatazo, an mujalasati ahlul bid'i wal ahwa'i, ya kukaa na watu wa bid'a na matamanio. Wa anna man jalasahum, na hakika yule ambaye atakaa na watu wa bid'a baada ya kutahadharishwa na kupewa athari za salaf kwamba jambo hilo limekatazwa, ni haram, akaendelea kukaa nao, hukmuhu hukmuhum, hukmu ya mtu huyo ndiyo hukumu ya watu hao wa bid'a, naye pia atahukumiwa kama wanavyohukumiwa watu hao wa bid'a. Wa fil aya, na katika aya hii, annahyu, kuna makatazo. Allah Ta'ala amekataza an mujalasati ahlul bid'i wal ahwa'i, kukaa na watu wa bid'a na watu wa matamanio. Wa anna man jalasahum, na hakika yule atakayekaa na watu wa bid'a na matamanio yao baada ya kuhadharishwa, hukmuhu hukmuhum, basi hukumu yake huyo ndiyo hukumu ya watu hawa wa bid'a, watu wa matamanio. Waqad dhahaba ila dhalik, na hakika amekwenda na msimamo huo Al-Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah ndio msimamo wake kwamba akiendelea kukaa hukumu yake yeye ndiyo hukumu ya watu wa bid'a, naye pia anakuwa mubtadi'a. Wal Auza'i, kadhalika Imamu al-Auza'i wa Ibn al-Mubarak na Ibn al-Mubarak. Imamu Ahmad, Imamu al-Auza'i na Ibn al-Mubarak. Al-Auza'i ni tabi'i jalil, Ibn al-Mubarak ni tabi'i, Ahmad ibn Hanbal ni imamu ahli sunna wal jamaa. Fa innahum qalu, Hakika wote hawa watatu wamesema, fi rajulin, katika mtu ambaye sha'nuhu, jambo lake, kawaida yake, tabia yake yeye, mujalasatu ahlul bid'i, ni kukaa na watu wa bid'a. Walipoulizwa hukumu ya mtu huyu mwenye tabia hii ya kukaa na watu wa bid'a, je, huyu hukumu yake ni ipi? Qalu, wakasema, yunha an mujalasatihim, jambo la kwanza atakataza kukaa na watu hao, kama tulivyoona katika athar salaf wamekataza jambo hili, kukaa na wao, tusikae na mtu aliofitiniwa, kwa sababu jambo hilo linaingiza madhara katika nyoyo. Kwa Imamu Ahmad, Imamu al-Auza'i na Ibn al-Mubarak wakatoa jawabu kwamba jambo la kwanza atakatazwa kukaa na hao. Baada ya kukatazwa, fa inintaha, iwapo atakoma, ataacha, atajiepusha na watu wa bid'a, akajiambatanisha na watu wa sunna, basi yeye ni mwana sunna, yeye ni salaf. Wa illa, na kama hajakoma akaendelea kukaa nao na kufanya inad, ulhiqa bihim, ataambatanishwa nao, ataambatanishwa nao, kwamba wewe na wale jambo lenu moja. Fa in intaha, kama atakoma ataacha, basi yeye ni mwana sunna. Wa illa ulhiqa bihim, na kama hajakoma, yani hajaacha, ataambatanishwa nao. Yanun, wanamaanisha fil hukmi, katika hukmu, ataambatanishwa katika hukmu. Hawa ni watu wa bid'a, na pia atakuwa ni mtu wa bid'a. Rejea katika tafsiri ya Al-Qurtubi katika juzuu ya 4 ukurasa wa 125 mpaka ukurasa wa 126. Waqala Ibn Battah rahimahullah, na amesema Ibn Battah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, hadathana Abu Abdullah, ametuhadithia Abu Abdullah Muhammad bin Makhlad Al-Attari qal, ambaye ni Muhammad bin Makhlad Al-Attari amesema, hadathana Muhammad ibn al-Husaini Al-Miri, ametuhadithia Muhammad ibn al-Husaini Al-Miri qal, amesema hadathani Ahmad bin Mansur Al-Kindi, amenihadithia Ahmad ibn Mansur Al-Kindi an Shuaib bin Harbi, kutoka kwa Shuaib bin Harbi.
Qal, amesema, qala Ibn Aun rahimahullah, amesema Ibn Aun rahma za Allah ziende juu yake, man yujalisu ahlul bid'i, yule ambaye anakaa na watu wa bid'a, ashaddu alaina, mtu huyo ni mbaya zaidi juu yetu, mashaka yake ni makubwa zaidi juu yetu, madhara yake ni makubwa zaidi juu yetu, min ahli albid'i, kuliko wale watu wa bid'a wenyewe. Huyo anayekaa nao tunamchukia zaidi na madhara yake ni makubwa zaidi juu yetu kuliko madhara ya wale watu wa bid'a. Kwa sababu gani? Huyu anajulikana kuwa ni mtu wa sunna, kwa hiyo akikaa na wale anachukua shubahat anazileta kwa wana sunna, na hawa watazichukua kwa kudhania kwamba huyu ni mwenzao. Kwa hiyo madhara yatakuwa makubwa katika safu kuliko madhara ya watu wa bid'a. Mtu wa bid'a akija, kwa kuwa tunamuongoza sisi, akizungumza haturuhusiwi hata kumsikiliza. Tunamjua mtu wa bid'a akapinda huyu, kwa madhara yake ni madogo kuliko madhara ya yule ambaye anakaa na watu hawa kisha narudi katika safu. Huyu ni ashaddu alaina min ahli albid'i, madhara yake ni makubwa zaidi juu yetu kuliko madhara ya watu wa bid'a. Kwa hiyo huyu lazima apewe hukumu ya watu wa bid'a, kwa sababu ni afadhali wale watu wa bid'a kuliko huyu. Rejea hayo katika Ibana juzuu ya pili ukurasa wa 473, Kitabu al-Iman, katika Kitabu al-Iman raqamu al-athar, namba ya athar 486. Wallahu a'lam. Kipengele kinachokuja kumsalia.